Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Mulamwah ana trend pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kushare post moja ambayo imespark reactions kwa mafans wa kwake na kwa Wakenya kwa ujumla. Na hii ni baada ya Mulamwah kupost pale na kusema to new life, na akaweka love emoji na akaweza kushare mwanadada ambaye amemficha uso wake ndiposa Wakenya wasiweze kujua ni nani huyo. Na kulingana na venye Wakenya ambavyo waliweza kukagua hii picha na wengine ambao waliweza kuchambua hii picha ya huyu mwanadada, walienda mena kusema kwamba huyu mwanadada ni Ruth K. Walienda mena kwanza kuangalia shape ya kwake, mavazi ambayo anavaa pale na hairstyle, na kusema kwamba huyu si mwingine ila ni Ruth K. Na wakasema kwamba Mulamwah hakuweza kutengana na jinsi ambavyo alikuwa anasema pale, ila alikuwa tu uongo pale ndiposa aweze kutrend ili kujaza show yake ambayo ilifanyika ya Let Me Explain. Na walienda mbele kusema kwamba huyu mwanadada tunajua vyema kabisa ni Ruth K, na hakuna jinsi ambavyo Mulamwah anaweza achana na Ruth K kwa sababu anampenda sana. Na hii inawadia baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mulamwah ametengana na Ruth K, na pia tukakuja kuona kwamba Ruth K alikuwa akipanga pale nyumba yake ambayo alikuwa ameikodisha pale, akiwa amenunua cooking utensils pale. Na pia tuliona Mulamwah mwenyewe aliweza confirm hizi details za breakup na Ruth K pale NTV, na akasema kwamba breakup kwake na yeye hakuna press inahusiana na show yake ambayo ilifanyika pale. Na pia kwenye show Mulamwah aliweza kusema kwamba eti ameweza kufanya kwamba Ruth K si girlfriend wa kwake ila ni bibi, lakini hayo yote hakuweza kuconvince Wakenya pale, na ikaweza kufanya Mulamwah kuweza kutrend sana. Na hivi leo tuliweza kuona leo akiwa frustrated na kuweza kuomba Wakenya wachane na yeye, hata mwingine ajitokeze atrend, kwa sababu ametrend sana na inamkera sana, inamfanya kuwe na stress. Na kitu kingine ambacho kiliweza kufanya Mulamwah kuweza kutrend ni mafans waliweza kunotice kwamba YouTube channel ya Ruth K haina video hata moja, yaani ni kana kwamba zimefutwa, na wakaenda mbele na kusuggest kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Mulamwah aliweza kuchukua YouTube channel ya Ruth K kama jinsi ambavyo alikuwa amefanya hapo awali, wakati ambapo alitengana na baby mama wake Karosoni, aliweza kuchukua YouTube channel ya kwake pale. Na kitu kingine kinafanya Mulamwah na Ruth K kutrend pale, waliweza kunotice kwamba Ruth K alifungua Facebook account nyingine hapo hivyo, na wakasema kwamba kuna uwezekano mkubwa Mulamwah ni kana kwamba amechukua hizi show media account ya kwake. Na pia kuna kitu kingine kinafanya Mulamwah aweze kutrend kwamba Ruth K kwenye account ya kwake aliweza kupost picha za Mulamwah akiwa pale kwa show yake ambayo alifanya pale, ambayo ilifana zaidi ya Let Me Explain, na baadaye akaivuta, na wakasema kwamba kuna kipindi ambacho Mulamwah na Ruth K wanakicheza pale kuweza kutrend kabisa. Na waliweza kusema kwamba unajua humu nchini masereba wamekuwa wakitumia mbinu zozote kuweza kutrend, na ndiposa the more na trend the more wanajulikana na the more wanapata kandarasi kadha wa kadha na kupatna na kampuni tofauti tofauti. So si kitu kigeni kuweza kuona kwamba Mulamwah ameweza kupost huyu mwanadada ambaye kila kitu characteristics za kwake ama traits zote zinaambatana ama ziko similar to Ruth K. So mafans wameweza kujijazia na kusema kwamba hakuna kutengana, walitengana ila tu walikuwa crowd chase, na ndiposa huyu mwanadada anafanana sana Ruth K. Tusome jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kwenye hii post ya Mulamwah. Naomi Kinyanjui alisema huyu ni Ruth K, hamjajua. Nafstera akasema endelea kukula watoto wa watu, ukiwacha utakuja furishwa kende we kende hadi hujawahi taka kuona hiyo kitu. Na kuna huyu anaitwa Anaitwa King Fizz anasema Mulamwah amefika majuu matanga ya pop. Na Obidia K asema I sent money to my mom yesterday, she transferred it back to me, she said the only thing she needs from me now is a wife. So Mulamwah nikiona tumeachana na bibi inaniuma sana kama mimi mwenyewe sina bibi. Na kuna huyu anaitwa Engineer Jack Giotel alisema unawakula sana boss, punguza mwendo. Na kuna huyu anaitwa Adi Ucha alisema bro to bro, never use your tongue whether doctors use gloves to touch, lakini wewe Mulamwah story ya kurukaruka achana nayo, time itakupiga utajikuta hauna bibi. Na kuna huyu pia anaitwa hapa hivi Beli Beva alisema niko free mode but najua Ruth K ako kwa new house. Na kuna huyu pia anaitwa Brazil Wanza alisema Ruth K hajakauka hivyo, lakini ni nini mbaya na wanaume? Guys, what's your comments about this? Na kwa sababu watu wamenamena kusuggest huyu ni Ruth K, na maoni yako ni wapi yapi kana kwamba itakuwa si Ruth K na ti kwamba Mulamwah ameweza kuintroduce a new girlfriend a few days wame break up na Ruth K.